Okay, ni kitu kiswali zuri. Lakini ujue kikubwa duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix. Lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri. Njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao, it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana, mimi niwekeni kwenye hip hop, hata kama deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no, muziki haupo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata wajui wanaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza kusema bana, mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop, niwekeni kwenye nini. Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa na deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana, hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi. Yeah.
Kuna swali hapa. Unaona hapa kwenye hii poster yako ya Simuachi.
Yeah.
Ehe. Ukimwangalia mdada kama Vanessa sasa sijajua.
Hapo hapo kwa kujazia. Kwenye hiyo posta yako hata mimi wakati nimefika nilikuwa naiangalia sana. Ukiangalia kwa haraka haraka, kuna watu wawili ambao wanafanana na ujumbe. Of course Jux tunaweza kumrecognize hapo.
Yes.
Lakini ukiangalia kwenye hii bana hapo kuna watu wawili wanafanana haraka haraka na msichana. Whether anaweza kawa ni Vanessa au anaweza kawa Huda. So kati ya hawa wawili pengine kuna mmoja kati yao ambao ameshiriki kwenye hii project.
Yaani naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nilivyosema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video hiyo Jumapili pale Kidimbwi, it's free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa. Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia, au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa. Lakini kwa sasa hivi hatuweki ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Jimmy, tunatokea Dizzim TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunatokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album, wa video, ya video. Inahusiana na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huda alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani alafu akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa. Haipo, yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa, yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale, majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux, mimi nilikuwa na kidogo kwake clear hiyo.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi kuwa kwenye mahusiano na Huda? Umekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, najua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Unadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasiamini kama nyinyi marafiki wa kawaida mko kwenye mahusiano?
Na ulishare pia, tumeona pia umeshare koti la Huda pia.
Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti makoti kwa mimi nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huda mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huda naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo Juma,
Kwa hiyo hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huda pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
Okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulipoenda South Africa tulisikia kwamba ulikutana na Huda. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huda experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huda South Africa?
Kuna video basi tunaona
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Picha ni zipo zinaonyesha like
videos na
Location, koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile Huda alikuwa amenaniwa
inakuonyesha wewe umevaa,
sasa koti ndo nikasema koti sinao mimi tu.
koti la
Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine.
Na hapo hapo swali la mwisho
Swali la mwisho jamani.
Mambo tena pia.
nilikuwa nataka niulizie kuhusiana na umeongelea kwamba kuna wasanii ambao unawasupport nyuma yako. Je, tutegemee kuona kwamba JUX anakuja na African Boy level kwa ajili ya kusupport muziki au itakuwaje?
Alishasema kwamba kuna mpango huo.
Yeah, huu mpango ni upo na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu mziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka mziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo mziki nimefanya kwa muda mrefu, ni mziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari, huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka African Boy. Yeah.
Okay, JUX, kwa nini umekuwa hauweki wazi mahusiano yako?
Ujifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita pengine.
Amna, nadhani ni muda tu sahihi bado, na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminiji kila kitu kinatokana kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu umejifunza sijui nini, no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua. Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ya nini. No, maisha yako hivyo. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini niko kwenye mahusiano kweli.
Lakini watu walitegemea labda Jack atarudi kwako. Hii ikoje? Mnaongea, mnawasiliana labda
Nani? Sorry?
Jack
Jackie?
yuko China kwa sasa. Watu walitegemea atarudi kwako labda kwa sasa umekuwa hii ikoje labda?
Sema utasubiri alafu
Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mawasiliano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro. Yeah.
Pengine niongeza kwenye biashara hapo, pengine tutegemee kukuona katika biashara ya vinywaji, maana uko Ufaransa kuona na wale waanzilishi wa Hennessy, so pengine labda una plan za kuingia katika biashara ya vinywaji.
Plan ndio maana nikasema kuna vitu vingi siwezi kuongea, lakini kweli safari yangu ile ilikuwa sio ya bure hivi hivi. Nimeenda kukutana na mkurugenzi kabisa, yani ni 8th generation ya family ya founder Hennessy. Sio kitu cha kawaida yule mtu kukutana naye, na amani katika wasanii ambao washakutana naye duniani anaweza kuzidi hata wazidi hata watano, na wengi ni wa Marekani, wakina Nasi, wakina nani. So mimi nilipata nafasi kwa aliko nyumbani kwake kula naye dinner, kuongea naye. Ile sehemu ilipo ni sehemu ambayo kinatengenezwa kiwanda, yani kiwanda cha Hennessy kiko hapo. Hennessy zote tunazokunywa sasa hivi na everything inatokea hapo. So imagine unakutana na mtu ambaye yeye ndio boss, yeye ndio mkuu, yeye ndio anafanya. Yani kama mimi sasa hivi CEO African Boy, sasa CEO wa Hennessy. Mimi kama mfanyabiashara hiyo nafasi siwezi nikarudi nayo hivi hivi. Lazima hiyo opportunity niitumie. Na ni kweli namshukuru Mungu kutokana na idea zangu, akili zangu, timu yangu, tumeweza ku create kitu ambacho kipo.
Ndio maana nasema something big is coming, big announcement, watu wategemee kitu kikubwa sana kinakuja. Lakini safari ilikuwa nzuri na ni safari pia ambayo vijana wengi pia wanaweza wakaona hivyo kwamba hakuna kuogopa kwenye maisha, everything is possible, chochote kinawezekana. Wanatuangalia, wanatuona. Huyo ni mtu mmoja ambaye aliangalia nchi yetu kupitia kama hiyo Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais ni sio naweza kusema ndo mtu maarufu kuliko mtu yoyote. Watu wanaweza kuwa wanamwangalia kuliko mtu, yani mtu yoyote anaweza kumwangalia kwa kitu anachokifanya. So watu kama wale wa Tanzania wanakuja kuiona kiundani vizuri zaidi kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zimeonekana. Hata kitu kama hicho pekee kimerahisishia hata mimi kwenye kubargain deals zangu, bana Tanzania yetu si mnaiona kupitia mama pia. So something that's very nice. So kinakuja kitu kizuri. Ni kweli nimeenda kwenye nini, siwezi kusema ni biashara gani au kitu gani kinakuja, lakini watu wakae tayari, kitu kikubwa sana kinakuja. Sana sana sana.
Baada ya Uturuki kuna show tena ya nje ya nchi.
Yeah, baada ya Uturuki, by the way, mama nilikuwa nimeenda sehemu nyingi nimesahau. Uturuki pia nilikuwa na show. Sikutegemea. Wakati naenda ndio nilikuwa najua, lakini mwamko ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Watu walijitokeza kwa wingi sana. Ndugu zetu wa East Africa wengi sana, Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, Ethiopia. Kuna watu wengi tofauti tofauti. Especially asilimia kubwa, nisiongee uongo, ni Waafrika waliokuja pale. East Africa asilimia kama 60, asilimia 40 ni watu wengine West Africa na wapi. Kwa hiyo show ilienda vizuri. Yeah, kuna mpango, kuna bookings nyingi zimekuja za show tofauti tofauti huu mwaka. Hata before sijaenda hiyo Uturuki ilikuwa tayari bookings zipo. So tutaenda sehemu tofauti tofauti na tutasafiri sana. Kama nilivyosema, albamu yangu hii ni album itakuwa na collabs nyingi sana kuliko album zangu ambazo kuliko album yangu niliyotoa mwanzo. Kwa sababu ilikuwa ni sio mtu ambaye anafanyaga collabs mara kwa mara. So shows zinakuja nyingi, vitu vingi vinakuja, mambo mengi mazuri yanakuja kuhusu African Boy, vitu vingi vinakuja. By the way pia kesho kutwa Kidimbwi kuna jambo pia la African Boy pale tutalifanya kwa watu wa fashion pia. Kuna product na sometimes watu wanauliza, mbona vitu unavyovaga wewe sometimes hatuvipati, havipo. Mara nyingi mimi navaga vitu ambavyo navitangulia mimi kuvivaa, baada ya muda ndio vinakuwa vinatoka, yani kwa sababu kama sample. Lakini kuna vitu ambavyo vingi watu walikuwa wanataka kuvitamani, kuvijua, kuviona, ambao hata mimi wengine sijavivaa. Tarehe 15 pale wakija vitu vingi watavijua sana. So mimi naamini tarehe 15 karibuni sana wote. Hamna kiingilio, ni bure. Njoo tuangalie video, njooni tu enjoy. Kutakuwa na performance pale, kutakuwa na surprises pia pale. Maswali ya waandishi mlikuwa mnasema kuhusu hiyo artwork. If you come there you're gonna get a lot of things. Kwa hiyo karibuni wote, na mimi nawapenda, nashukuru kwa support yenu, nashukuru kwa muda wenu, na karibuni sana Jumapili tarehe 15, na asante kwa support yenu.